Huu ni ujumbe wako unayesikia sauti hii popote.
Amina.
Maandiko yanasema mjue sana Mungu. Ukimjua unapata faida gani? Tembea.
Ili uwe na amani.
Ili uwe na amani. Haleluya.
Amina.
Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Ehe.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Ni nani asiyependa kupata mema? Chanzo cha kuwa na amani, mjue Mungu.
Amina.
Sema neno, mjue Mungu.
Mjue Mungu.
Rudia tena, ukitaka kupata mema, mjue na afya njema.
Mjue Mungu. Mjue Mungu.
Haleluya.
Amina.
Kumjua Mungu ni mwanzo wa mafanikio yako. Kumjua Mungu ni mwanzo wa mambo yako kunyoka. Endelea mstari wa 22.
Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
Ndio, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, uyapokee na
Amen. Yake yaweke moyoni mwako.
maneno yake yaweke moyoni. Moyo uko hapa, lakini tunasema ni hapa, yaweke moyoni mwako.
Amina.
Hapo ndipo mambo yafanikiwa. Endelea mstari wa 23.
Mstari wa 23 anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Ndio, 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 utajengwa. Wanasema wataalamu wa afya, kama tulivyojifunza, mwili haujengwi kwa matofali, lakini unavyokula aina mbalimbali ya vyakula kama tulivyofundishwa, ndivyo mwili wako unavyojengwa. Je, unatamani kujengeka vizuri? Mjue sana Mungu. Lakini kumjua Mungu kukoje? Ni mafunzo yake yasitoke kinywani mwako. Hapo mbeleni tutaangalia, wapo watu kama wakina Musa waliyaweka mafundisho ya Mungu vinywani mwao, maisha yao walikuwa wazee lakini walikuwa na nguvu.
Amina.
Yupo mtu mwingine anaitwa Ibrahim, ni miongoni mwa watu waliompenda Mungu, lakini walipokuwa wazee walikuwa na uzee mwema. Hapo mbele nitawaonyesha. Unajua hata leo katika maisha haya unaweza ukawa unaishi lakini yani ni tabu tu, ni mzee lakini kila kiungo kinakona kinauma. Ukinyanyuka utafikiri ni chuma fulani ambavyo havijapakwa gilisi. Ukilala kitandani mgongo unafanya tak, tak, tak. Yaani unaona ni bora sijui nisiwe hata mzee, lakini tunaona uzee ni fahari. Sasa sikiliza, ni kwa sababu wakati mwingine hujajengwa, na Mungu anasema ukimjua yeye utajengwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Isaya anasemaje? 26,
Kitabu cha Isaya 26
soma mstari ule wa 3. Nabii au neno la Bwana linasema maneno yafuatayo juu ya Mungu
mstari wa 3.
na wanne.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
Bwana anatoa zawadi wale wanaomtegemea, anawapatia zawadi ya ulinzi.
Amina.
Leo tunatumia gharama kubwa kujilinda. Kama ni taifa waweza kuwa na silaha za kujilinda, maana ni kweli kama una silaha mtu yote anafika na mau kuvamia, anachukua dhahabu zako. Ulinzi katika maofisi kuna ulinzi, katika maduka makubwa, taasisi mbalimbali ambapo kuna vitu vya thamani kuna ulinzi. Na wakati mwingine wezi wanapotaka kufika mahali pale wanaona tu hapa hapaingiliki, maana silaha zilizopo hatuwezi kuingia. Sasa Biblia inaposema habari ya ulinzi inaonyesha ni uthamani gani wewe mwanadamu ulionao, na anasema yeyote ambaye atakubali kumtegemea atamlinda, atamlinda dhidi ya maadui. Sijui kama unatambua ya kwamba una maadui wengi. Wapo maadui wengi sana katika mabarabara. Nadhani mmeshawahi kusikia, huwa tunaambiwa kuna sehemu zingine huwa zina kama kuna majini yanaishi pale, yaani ajali huwa zinatokea mara kwa mara. Msemo kwamba kuna majini yanakunywa nini? Damu. Umeshawahi kusikia maneno kama haya? Sasa vitu kama hivi Nataka nikuhakikishie tu ya kwamba kutoka nyumbani mahali ulipo kwenda katika sehemu unayotaka kwenda, hapo katikati kuna maadui wengi ambao wanataka kukudhuru. Na huyu si mwingine bali ni Ibilisi. Ana malaika wengi kuliko wanadamu tulioko hapa duniani. Idadi ya wanadamu inasoma karibu bilioni 8. Nataka nikuhakikishie kwamba malaika wa shetani au pepo wachafu ni wengi kuliko idadi ya wanadamu walioko hapa duniani. Kwa hiyo yani kama ni ulimwengu huu wanatamani waufinyange finyange mara moja, lakini malaika wa ulinzi ni wengi kuliko malaika waharibifu. Haleluya!
Amina.
Amen.
Alafu unapambaniwa wewe, yaani wale wa malaika waovu wanakutafuta wewe, na wale malaika wema wanakulinda wewe. Si ungesema amina kubwa? Yaani
Amen.
Amina.
wewe una ulinzi mkubwa sana, una ulinzi.
Amen.
Nadhani nimewahi kuona hata misafara ya watu viongozi wakubwa. Utakuta magari kadhaa kwenda mbele, utakuta magari kadhaa kurudi nyuma, utakuta watu kadhaa kushoto, utakuta watu kadhaa kulia, utakuta ndege zingine ziko angani. Anayelinda ni mtu mngapi?
Mmoja.
Sasa nataka nikwambie, hicho ni cha mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho ni cha mtoto, cha mtoto. Ukiwa unatembea wakati tunaangalia katika ma TV, yani hata adui sijui ataanzia wapi, maana zinapita gari mbele, hata ambaye mwendo wake ni kama upepo huku, silaha nzito, anaenda ni mmoja tu, kiasi kwamba hata ukirusha mate yatakomea kwa watu wengine, hawezi kumfikia. Nakwambia kama umewahi kuona huo ulinzi huo, hicho ni cha mtoto. Unao malaika wengi sana wanaokushughulika juu ya wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua kuna wengine wanadhani wana malaika mmoja. Hapana, ni wengi mno. Maana malaika wa Ibilisi ni wengi kuliko idadi ya watu walioko hapa duniani. Kwa hiyo ni maelfu. Unaweza ukajua tu, ukisoma kitabu cha Mathayo kinaonyesha kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na pepo ambao walikuwa zaidi ya 2000. Wako mtu mungapi?
Mmoja.
Hebu fikiria. Yaani zaidi ya pepo 2000 wako kwa mtu mmoja. Mliokaa hapa ni wachache, wako ndani ya mtu mmoja. Alafu anasema wale malaika wakifukuzwa, alafu wakarudi tena ukajichanganya. Biblia inasema kwamba anaenda anatafuta wengine 7. Sasa 7 times 2000 unapata ngapi? Yakae kwa mtu mungapi?
Mmoja.
Unaona kazi ilivyo. Lakini usishtuke, malaika wa usalama wako ni wengi kuliko malaika wa uovu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ila hujajua tu, hujajua tu, hujajua tu kwamba una ulinzi mkubwa. Utamlinda yeye akutegemeaye. Maandiko yanasema, hata soma kusoma kitabu cha Wafalme, kuna nabii mmoja alifuatwa na maadui, lakini msaidizi wake akaanza kulia, maana aliona majeshi yanakuja kuwavamia. Walikuwa watu wangapi tu? Wawili. Mfalme akiwa ametuma majeshi kubwa, kaanza kulia mtumishi. Yule nabii akasema usiogope. Akaomba tu, wala kuwafukuza wale maadui, akaomba tu, akasema Mungu mfunulie aone ulinzi tulionao. Alipofunuliwa akaona amezungukwa na jeshi kubwa, sio kubwa tu, hodari kuliko jeshi linalowafuata. Yule mtumishi naye akasema okay, wacha ni relax. Akatulia, akasubiri majeshi yaje. Nataka nikuhakikishie kwamba leo ni kwa sababu macho yetu yamefumbwa. Hello?
Yes.
Hayaoni vita inayopiganwa mbele yetu. Siku moja ujaribu tu mtembelee mchawi, mtembelee mchawi. Na wenyewe ni wanadamu, wana roho tu nzuri, na maana huo wanakula, wanaenda haja, wanakunywa maji, ni wanadamu tu. Msiwaogope kiasi hicho, mtembelee. Na si vizuri kuficha kazi yako. Iweke wazi, mimi ni mchungaji, nampunguzia ibilisi watu wa kwenda motoni. Tuweke kazi wazi wazi. Na wewe kama ni mchawi weka tu wazi, mimi ni mchawi na roga. Unasema tunakutembelea, tunapeana uzoefu. Alafu mwambie hebu nipeke kadawa nione.
Mambo yanaendelea hapa. Nikikupaka dawa unaweza ukakimbia. Rafiki mmoja aliwahi kwenda kutembea, akamwambia hebu nipake nione. Akamwambia utahimili, hautakimbia. Sasa ujitahidi utulie kabisa, usiwe na papara, sawa? Unajua huwa tunasema mtoto wa nyoka ni nani?
Ni nyoka.
Sasa hakuwa yule mchawi mwenyewe, alikuwa mtoto wake. Kwa hiyo kale katoto akamwambia, unataka kuona inayoendelea hapa? Nataka nikupe dawa. Nikupaka hivi unaona. Hautakimbia. Utakuwa tu msiri. Angalia usije ukawa angalia usije ukawa kichaa. Sema tatulia tu. Kumbuka harogwi ili awe kichaa, ila aone yanayoendelea. Basi akamwambia basi njoo. Kaja. Kampaka kwenye nyusi tu hapa kidogo, fya fya. Akaona pale kuna masufuria, kuna watu wa kila aina, ambao hao watu kama wako uchi hivi, hawajavaa nguo, lakini wana vitu vya ajabu ajabu. Wana nywele ambazo ni lini zilichanwa hazijulikani, wana ngozi ambayo imekakamaa, ni wa ajabu, lakini wana mikuki. Sasa alipoanza kule kushangaa, maana ameona wale jamaa wakaona huyu kama ni mgeni hapa, maana wakati anaingia walikuwa wanamfuata, lakini yeye anaendelea na safari, maana haoni. Wanamtishia mkuki hivi, yeye anatembea tu, kumbe hatuoni, wanaahirisha. Sasa alipoona akasema Uuu! Akaanza mbio. Anapokutana nalo hili hilo linamkimbiza, alikimbia, alikimbia. Kale katoto kasema, kakaanza kucheka tu. Silikwambia kwamba utahimili. Kakamfuata tena kakampaka, akaacha kuona, akadhani amekimbia, kumbe alikuwepo tu. Sasa nataka imetoa mfano huu uone kwamba katika dunia hii, hapo ulipokaa hapo, kutoka hapo hata tu kwenda msalani pale, hapa kuna majeshi ya ibilisi mengi, alafu yanakufanyia ha, ha, nataka yakumeze, lakini wewe unatembea tu, maana hauoni. Sema kumbe wakati unafanya hap, malaika wa Bwana wako pale, linapigwa kofi pa, unadondoka huko na luka pa, wewe unatembea tu. Yaani kama ungeona ungeweza kukimbia haraka uje kwa Bwana umuhimili, maana amesema atamlinda yeye anayemtegemea. Haleluya.
Amen.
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 Hata hapa nimekaa kuna vita vinaendelea, yaani ili nihubiri hapa, hapa majeshi ya ibilisi yanapigwa pa piu pi, wanapigwa, ila hatujui. Anatupigania kila mtu ili tuweze kufika salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mstari wa 4 anasemaje?
Anasema mtumainini Bwana siku zote,
Ndio, mtumainini Bwana siku zote.
maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Bwana Yehova ni mwamba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu ni mwamba, Mungu ni mwamba. Ni mifano ambayo naitumia kuonyesha, lakini nataka nikwambie mambo matano haraka haraka hapa. Jambo la kwanza litambue, Mungu ana uwezo, omnipotent kwa Kiingereza. Jambo la kwanza, Mungu ni mwenye uwezo.
Amina.
Uwezo wake ni uwezo ambao hauelezeki. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 32 na ule mstari wa 27, kuna maneno hapo matakatifu yanasemaje?
Yeremia 32 mstari wa 27.
Ndio,
Neno la Bwana linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
ndio, wote hajabagua.
Je,
Na ndio maana tuko hapa kuhubiri Injili kwa kila mtu kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ehe.
anasema je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza?
Je, halipo?
Amina.
Mwanzo 18:14 anasemaje msomaji?
Mwanzo 18 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
18 mstari wa 14. Ndio, Halipo. Kuna neno gani la kumshinda Bwana? Huyu Mungu ndiye anayemtangazia kwako leo, umpokee, maana hakuna linalomshinda. Isaya 40 fungu la 29. Sikiliza, anatoa ahadi kwa sababu yeye ni mweza.